Katika zama hizi za sayansi na teknolojia, basi huwezi kuepuka matumizi ya simu. Pamoja na faida nyingi, lakini kwa upande mwingine simu inakuwa kama ni sumu kwa wanandoa na wapenzi. Leo tuone kidogo jinsi ya simu inavyoweza kuvunja ndoa au kukatisha mapenzi. Namba moja, kwa wanandoa au wapenzi pale wanapokuwa wako bizi na simu zao, na wakati mwingine mtu anamhitaji mwenziwe, wapange, wazungumze, lakini mtu yuko bizi katika ndoa, tafsiri yake nini? Mwanandoa mmoja, hasa wanawake, watahisi kwamba wanaishi na mtu ambaye hamjali. Na moja miongoni mwa nguzo nzuri ya mapenzi manake ni care. Kwa kama utakuwa uko bizi zaidi katika simu yako kuliko kumjali mwenzio au mumeo au mkeo, hali hii inaweza ikapunguza mapenzi na hatimaye ndoa ile ikavunjika au ikaingia katika migogoro mikubwa. La pili, simu usipokuwa makini inaweza ikapunguza physical and emotional attachment, ule ukaribu wa kihisia na wa kimwili baina mke na mume. Kwa nini? Kwa sababu utapokuwa unatumia simu mara kwa mara, iwe kwa shughuli za kikazi au vinginevyo, maana yake akili yako, umakini wako unapungua kwa mwenzio wa karibu, hatimaye unajikita zaidi kwa yule ambaye unatumia naye katika simu. Kwa hiyo hii inawezekana vile vile mtu akahisi kwamba mimi sina nafasi kwa mtu fulani, na hii atahisi mwenzangu ni binafsi, mwenzangu shughuli zake ni muhimu zaidi kuliko hata mimi. Namba tatu, wakati mwingine wanandoa wanachati na wenzao mbalimbali. Wako ambao wanachati na wenzao kwa kuomba pesa, bwana fulani au mtu fulani nisaidie kiwango fulani. Kwa mwanamume inawezekana akamrushia fedha na meseji ile hajaifuta, na pengine nyumbani kwa mkewe amesema mimi sina kitu, au mke amewarushia ndugu zake pesa, lakini ndani kamwambia mume wangu mie sina pesa. Sasa mchezo huu wa kupekuria na simu, inawezekana ukaona message zile zilotumiwa na watu wengine, nayo inaweza ikawa chanzo cha ugomvi na ndoa zile kuhasimiana. Nyingine, simu hizi tunazozitumia, wakati mwingine kuna wenza wetu tulisoma nao, watani wetu, na matani mengine wakati mwingine yanaenda mbali, watu hawazingatii una mume au huna mume. Sasa message zinazotumwa pale, inawezekana message zile zikawa za matani moja kwa moja zikaleta sintofahamu mmoja miongoni mwa wanandoa anapoona mwenziwe anatumia simu ile. Nyingine, baadhi ya wanandoa wanapenda sana kutumia simu hasa muda wa usiku mkubwa. Inawezekana wanapigiwa na rafiki zao au wakati mwingine wanajiiba kuzungumza na wapenzi wao wengine. Hali hii anapoamka mwenzako na akagundua una matumizi makubwa ya simu, naam, hali ile inaweza ikaleta migogoro na hatimaye ndoa ile kuvunjika. Lakini wakati mwingine matumizi ya simu yanapelekea watu kupiga picha na wapenzi wao wakiwa faragha, au wakipiga picha wakipigiana mabusu, wakikumbatiana, na picha zile zinabakia ama video zile zinabakia, hatimaye mwenza wake mtu akiziona, basi hali hii inaweza kupelekea talaka ama watu kuachana. Lakini wakati mwingine matumizi ya simu yanaambatana na hasira, ama mtu mwenziwe kamkera akamtumia meseji kali, basi mwanamume anahisi ni rahisi tu kutamka maneno. Na wenzetu Waislamu tunapotamka au wanapotamka maneno tu nimekuacha, basi hiyo inasimama kuwa talaka. Kwa hiyo naam, watu wanatumia message kuwaandikia wenza wao pale wanapokuwa wanakasirika, na talaka ile inasimama na ndoa ile inavunjika. Wakati mwingine matumizi ya simu, watu wanapowafuma baadhi ya message au mambo mabaya, inapelekea hasira zao wavunje simu za wenzao, na simu nyingine za kuwa gharama, inakuwa ugomvi mkubwa, vituo vya polisi, na hatimaye watu wanafika kuachana kwa sababu tu mmoja ametiwa hasara katika simu yake. Lakini simu vile vile inapelekea watu kutokuaminiana. Siku moja tu mwenza wako atakapogundua message mbaya, basi hata kama utajirekebisha, Atakuwa na wasiwasi, ataamka usiku na hatimaye ugomvi ule unaweza ukatamalak. Anaamka usiku pengine kuipekura simu, hakuna message nyingine, na pengine jambo hili linawezekana kwamba wala halipo tena. Kwa hiyo hii nayo inaweza ikachangia wanandoa kuachana kwa matumizi ya simu. Lakini wakati mwingine baadhi ya wanandoa hupenda ufaragha, maana yake apate uhuru kutumia simu ya mwenziwe, na mwingine simu yake anatia password. Sasa hali hii inasema kwa nini huyu atie password na mimi natia? Kwa mwanamume akimwona mkewe anatia simu password, wivu unampanda. Hali kadhalika na mwanamke anasema kwa nini unatia password, basi mimi niachie simu yangu haikuhusu. Hali hii pia nayo inaweza ikapelekea wanandoa hao au wapenzi hao kuachana. Wakati mwingine unampigia simu mwenza wako, lakini mpenzi wako mumeo, simu ile akaipokea mtu mwingine ambayo ni jinsia tofauti na wewe. Labda umempigia mwanamume akapokea mwanamke, labda umempigia mwanamke akapokea mume. Hali hii inaweza ikaleta maswali, ni nani yule, imekuwaje? Na kama mume au mke hakupata maelezo ya kujitosheleza, hali hii inaweza ikapelekea wake kuweza kuachana. Na mwisho, wakati mwingine watu wanaoshare mahusiano, inawezekana watu wapo katika ndoa lakini ana mahusiano mengine nje. Yule mtu wa nje anapogundua namba za mwenza wa mke mwenziwe ama mtu ambaye ana mahusiano na yule mpenzi wake, anaweza akatafuta namba zake akatuma message kali mbaya, message zile zikamfikia yule na hatimaye kuziona akasema, unawapa wanawake zako wanitukana mimi na wewe basi, au wanaume zako wanitukana mimi na wewe basi. Hatimaye ndoa zile zikavunjika. Usikose sehemu ya pili kuelekezana jinsi gani wanandoa waweze kutumia simu vizuri. Asante sana, tumia simu yako kwa makini ili uweze kulinda ndoa yako.